Wala nikajilaumu mimi, ila mimi nimetafuta, nimesoma, nimekuta imani ya kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa niambie wewe, Yesu unamwaminije? Niambie unamwaminije Yesu?
Brother, njoo chukua maiki, chukua maiki.
Nakatumia ikatumia ile.
Njoo.
Wewe Yesu, tunataka kuweka ukweli wazi na ukweli hauogopi uchunguzi. Yesu unamwaminije? Yesu unamwaminije?
Maandiko kama jinsi tulivyosema, maandiko yako wazi, Na maandiko haya tunatofautiana namna tunavyoyachambua.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Biblia inasema neno la Mungu linaua, neno la Mungu linauisha. Umeona? Maanake ukilichambua vibaya linaweza likakupoteza. Ukilichambua vibaya.
Unamwaminije Yesu? Unamwaminije Yesu?
Soma Yohana hapo, soma Yohana, soma Yohana.
Kakae karibu na mic pale aweze kukusomea kwa sababu mic iko moja, aweze kukusomea maandiko tuweze kuthibitisha Yesu ni nani kwa ushahidi wa maandiko. Soma hiyo Yohana, mbona hiyo itaka.
Sasa Yesu ni Mungu halisi. Ni Mungu halisi.
Soma Yohana 1.
Mtumishi, hapa tupo, tuondoke haraka. Tuanze na huyu, atafuata na kufuata na kufuata. Yaani tupo kabisa kuwa na amani, kwa sababu maandiko yapo, Biblia ni moja wala sio mbili.
Soma Yohana.
Tulichokuja kufunua hapa, kwa nini makanisa yako mengi?
Au
Eh,
Inasema leta nikusomee.
kwa ufupi. Sasa wale watumishi wameanza.
Leta nikusomee. Leta
Kuna peni, mtafutie peni aweke swali lake kwenye maandishi aweze kuuliza, kwa sababu sasa kuna utaratibu pale, hamna kuna ehe eh
safi sana, safi sana. Inasema 1:1 Yohana, hapo mwanzo,
Yohana 1:1 hapo shuke mpaka
eh
nami nisaidie, nitampa kitabu fulani.
hapo mwanzo kulikuwako neno, Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
eh ndio. Eh. Ndio, naye neno alikuwa Mungu.
Soma 14 hapo.
Inasema
Eh
14.
14, anasema 14 inasema
Nataka
basi eh ndio.
naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Ehe ndio. Eh ndio. Aha, swali lako.
Sasa ngoja, sasa ngoja, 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 wewe tulia, utauliza, atauliza. Haya, swali lako.
Tunaona Biblia inavyosema hapo mwanzo, Biblia inasema hivi, sasa soma neno.
Sema
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu,
Eh ndio. Eh ehe
naye neno alikuwa
naye neno alikuwa ni Mungu.
eh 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 ndio.
14 14 inasema
naye
naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu.
Ehe eh
Huyu ni nani aliyefanyika mwili kama sio Yesu?
una hakika?
Ambaye ndio neno mwenyewe.
Asante. Swali lako simaliza. Kwa hiyo
Huyo naomba niambie, huyo sio Yesu?
Huyo ni Yesu.
Si Yesu?
Yesu.
Basi ni Mungu.
Sasa subiri, mama, subiri, ngoja wasiwe na haraka. Hiyo Biblia
Kisha Biblia iko wazi.
ni kabisa Mungu atakuwa nisikilize, kwa sababu hatuna haraka ya kukimbilia, kwa sababu tayari tuna mafundisho yetu. Nikwambie brother, kaka, kuwa na amani, kwa sababu inabidi unisikilize.
Sawa tu.
Hata shetani mwenyewe alipokuwa amewaharibu amemharibu.
Biblia hii ni Biblia, sio sisi. Hii si Biblia. Twende mzee.
Haya, kwa sababu kwanza nimesema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa Mungu kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Mjibu tu, mjibu. Eh,
14 nasema neno akafanyika mwili akaenda kakaa kwetu. Huyo ni Yesu.
yule yule ndio.
Asante, ubarikiwe. Sasa unasahau huko juu imesema hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Sasa neno si Yesu, inasema hapo mwanzo kulikuwa neno, neno alikuwa kwa Mungu. Haya, Yesu alikuwa kwa Mungu gani? Jibu hilo swali kwanza. Tunaenda taratibu sana, kwa sababu maandiko yapo yamesema hayakauki. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Ukishika 14, neno alifanyika mwili akaja kukaa kwetu, na neno alikuwa ni Mungu. Sasa huyo Yesu ambaye ni Mungu alikuwa kwa Mungu gani? Nipe jibu hapo, au kama huwezi nikuelezee tu, mimi sina shida.
Neno
Alikuwa kwa Mungu yupi ambaye huyo neno alikuwa kwa Mungu? Huyo Mungu alikuwa kwa Mungu, alikuwa kwa Mungu gani? Maandiko ndio msingi wetu, hatuhitaji maelezo kwa sababu maelezo tushapata sana makanisani na tumepotelea huko.
Huyo mwanzo, huyo neno ambaye alikuwa kwa Mungu alikuwa kwa Mungu gani? Kama huna nikutajie, niweze kukupa elimu kuliko useme unajua uweze kukosea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Ngoja tuendelee hapo ambapo aliishia.
Eh, sawa, asante.
Ametoa andiko katika Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno.
Eh, ndio, ndio.
Tafasiri ya mwanzo ni Genesis au chanzo.
Eh, ehe,
Kwa sababu Mungu yupo katika UTATU MTAKATIFU.
eh. Hiyo sawa sawa.
Kwanza, sawa, ambaye tuseme ni Baba, Mwana, Roho Mtakatifu,
Eh, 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 eh,
kwamba hawezi kuwa na uhai, kwamba mtu mpaka awe hai
Yaani siku kesho mpya.
eh, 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 ndio.
anakuwa na mwili na nafsi na roho. Huyu tunamwita mtu hai. Ndio maana hata Adamu wakati wa kwanza
Ehe. Sawa, lakini ningependa nikuoje hayo maneno yanakuwa ni mengi, yanakuwa ni maelezo. Mimi nitaweza kukuthibitishia ulichokisema sasa hivi ni uongo, maana uhai haupatikani kwa sawa.
wait kwanza, nisubiri, nisubiri, nisubiri.
Endelea, endelea. Ehe.
Sasa Mungu yupo katika, ukizungumza neno Mungu unamzungumza katika cheo cha uumbaji, yaani kama hivi kwamba Mungu neno Mungu.
Shida. Samani, hebu
Ndio maana nimesema hapo mwanzo kwa neno,
samani, mpe maiki huyu, mpe maiki huyu, kwa sababu utaratibu mtumishi wangu ni maandiko.
nakupa ushahidi,
Ukisema maneno yako hayo yametupoteza makanisani, hatuhitaji maneno, tunahitaji maandiko.
nikupe ushahidi, niletee Yohana moja, niletee Yohana moja mstari wa
Hebu mpe kwanza, nikupe msingi kidogo, nipe huyo maiki, mpe maiki. 17:17 Yohana, soma 17:17 Yohana. Maana sisi hatuhitaji maelezo, hatuhitaji maelezo, maandiko ndio msingi wetu.
Hajaruhusu. Ngoja nikusomee, utarudi tu, sisi hatuna shida na hapa.
Hatuna shida, sisi tuko free kabisa. Soma hiyo 17 17 Yohana,
Kuna Biblia nyingine, angalia hapo. Angalia tumejipanga brother. Hii mada yaani
17:17 Yohana.
sisi ambacho hatutaki hapa ni story.
Mtumishi, naomba nisomee, naomba nisomee,
Tunachoongea thibitisha Mungu maandiko kwamba Mungu ni utatu.
naomba nisomee. Subiri.
Kuna andiko? Haya, tupe tuonyeshe andiko. Andiko nalokupa ni katika Injili ya waraka wa Yohana, sawa, sura ya waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 5 kama sikosei kitu kama hicho, mstari kama wa 8.
Mhm. Mm. Aha. Soma, msomee.
Hebu niangazie hapo. Kuna mahali ninasema kwa habari ya vitu vitatu vitendavyo kazi.
Ah. Aha. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:8.
Waraka wa kwanza wa Yohana, niangazie hapo.
Eh. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:8.
Mimi kutokana na habari ya hapo mwanzo kwa neno. Shida sio kulijua.
Basi Biblia za simu za kutafuta zipo, mtumishi atakusaidia aweze kukutafutia.
Sawa,
Jamani, samani, tuwe na utaratibu kidogo, sababu unaona watu wanalalamika hapo.
Sasa tunakuelewa.
Sawa.
Yeah, okay. Niangalizie waraka huo wa Yohana
Waraka wa kwanza wa Yohana 5 yake ni ya 8.
2:8 kama sikosei. Waraka wa Yohana umefika
Wa kwanza huo.
wa kwanza.
5:8 unaotafuta.
Waraka wa kwanza Yohana.
Si hapa ndio.
Unatafuta 5:8.
Kuna mahali neno limezungumza 5:8
Ni tano.
Ni 5:8, yes, soma hiyo.
exact. Kumbe nilikuwa nimeipatia 5:8.
Haya.
Soma ehe.
Maana
Biblia inasema hivi, kwa maana wako watatu washuhudiao. Sikiza. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni.
Eh.
A, tuseme Baba, pili Neno, yaani Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Mhm. Mhm.
Sasa
Swali.
taratibu, ndio maana swali langu liko hapa. Mimi ujue sijashuhudia kwa habari ya uungu wa Yesu, ila ni baada ya kuwa nimesikia huyu amezungumzia habari ya uungu kwamba ye ni neno la Mungu. Hicho tu, maana mimi nikikupa uthibitisho upo mwingi tu wa habari ya kwamba Yesu ni Mungu, ila hapa nimekupa uthibitisho wa utatu utendaji ambao ni Baba, Neno, Roho.
Kabisa.
Sasa wewe ulikataa ya kwamba Yesu sio Mungu, na wanaofundisha kwa habari ya kuwa Yesu ni Mungu wanapotosha na kwamba ni fundisho la shetani. Tunataka wewe utu la linalokataa utendaji wa huyu Yesu alikuwa neno la Mungu wakati wa mwanzo wa uumbaji, na utupe pia uthibitisho wa katika huu mtakatifu wa Baba, Mwana, Roho Mtakatifu aliyekuwa ndiye Mungu halisi, ambaye ndio mfano nilikuwa nakueleza kwamba mtu ana mwili, nafsi na roho, na mtu bila kuwa na mwili, nafsi na roho hawezi kuwa mtu hai.
Mm. Aha.
Sasa nimekuelewa.
Sasa hili ndio nataka unipe majibu.
Asante, asante.
Amen. Amen.
Sasa nisikize, mpe msomaji huyu, nimemwelewa huyu ndugu kabisa. Mpe msomaji, mpe msomaji.
Karibu.
Anataka kuangalia kuanzia mwanzo wa uumbaji mpaka binadamu anapokuwa hai, vitu gani vinahitajika kwake na utendaji kazi kama ni je, ni wa utatu unaoitwa mtakatifu? Maana mimi siwezi kuitwa hivyo kwa sababu haupo ndani ya maandiko, lakini kwa kuwa mtumishi amesema hivyo, tutayachunguza maandiko yake na kumwonyesha je, ukweli ni upi. Sasa twende katika uumbaji. Msomaji, soma Mwanzo 1:26.
Ndio. Moja
Mwanzo 1:26. Mungu alipokuwa anaumba, tunaona kuna kauli alisema ambayo watumishi watu wanaongea makanisani kwamba huo ndio utatu uliokuwa unasema hapo. Sasa soma Mwanzo 1:26 inasemaje?
Inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini.
Ehe, ehe,
Inasema na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia
ehe. Sasa subiri. Mungu akasema na tumfanye. Kwa hiyo kuna Mungu aliyosema na akasema tumfanye.
tumfanye,
Sasa sisi hatutakiwi kuweka mawazo yetu. Kwa hiyo kuna Mungu akasema, sio Mungu akasema kana kwamba ni watatu wanne watano. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
ndio kwa sura yetu.
Sasa tunataka tumwangalie aliyekuwa anaongea hapa na Yesu ni nani? Je, kuna wawili wengine wameongezeka? Kuna mmoja mbele au kuna watatu wake?
Au kuna watatu? Maana wanaweka watu watatu. Je, kwa nini wasiwe 20 au wawili?
Sasa sawa sawa sawa.
Tuendelee.
17:5 Yohana, maana ushahidi wa maandiko ndio msingi wetu mkuu. 17:5 Yohana, anayekuwa hapo na Yesu ni nani?
Utauliza.
Ni swali ya ndugu yangu, tulia nielezee, kwa sababu hatutaweza kuelewana kwa msingi huo.
Haya, 17:5 inasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nawe pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Eh, eh, Yesu anasema eh, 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 eh. Tumeshampata wa kwanza, anasema alikuwa na Mungu na utukufu huo kabla ya ulimwengu kuwa.
Kuwako.
Yesu alikuwa na Mungu kabla ya ulimwengu kuwa.
Kuwako.
Rudia Mwanzo 1:26 kwanza. Tunataka kupata msingi wa huyu Yesu ni nani? Soma Mwanzo 1:26.
Hapa inatakiwa tulie wapate elimu.
Wanatakiwa wapate elimu.
Inasema Mungu
Soma. Mungu akasema
inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
akasema Mungu. Subiri. Kwa hiyo akasema chakula ni mfano.
mfano mfano
Kwa hiyo ni mfano. Kwa hiyo huyo anataka anayezungumza naye awe na mfano nani wa Mungu, si ndio?
wa Mungu, ndio
Sasa endelea cha pili anasemaje wewe? Na kwa nini?
kuna sura yetu
Kwa hiyo kuna mfano na sura yetu. Kwa hiyo tunataka tumpate aliyopo na Mungu awe na mfano na sura ya Mungu.
na sura na sura.
Soma Kolosai 1:15. Tunataka tumtafute huyu mwenye mfano na sura ya Mungu ni nani?
Wakolosai 1:15 inasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
1:15, ehe. Inasemaje? Rudia. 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 Huyo ni Yesu, ni mfano wa Mungu.
wa Mungu,
Kwa hiyo kuna Mungu asionekana na kuna nani?
mfano wake
Kwa hiyo Yesu ni mfano wa Mungu asionekana. Hiyo ni Wakolosai 1:15.
asiyeonekana.
Sema Wakorintho wa pili 4:4. Wakorintho wa pili 4:4. Tunataka tuangalie mfano.
Wakorintho wa pili, utauliza. Wakorintho wa pili 4:4 inasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasioamini siwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu, ya Mungu
Inasemaje? Shetani amepofusha fikra za watu. Ehe. Kwa hiyo Yesu ana sura ya nani? Mungu akisema tumfanye mtu kwa sura yetu, akamfanya nani? Akawa anasema na nani?
na Yesu.
Kwa hiyo Yesu ndio alikuwa anasema nani? Na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano yeye, mfano wetu, kwa sababu Yesu ana sura ya Mungu na ana mfano wa Mungu, si ndio maana yake? Sasa je, huyo sura baada ya kuumba waliwaumba wakiwa wangapi? Watatu, wanne, watano, kwa sababu Mungu si aliumba eh? Sasa soma wewe, soma Mwanzo 2:7, Mwanzo 2:7.
Sasa mbona toa mashahidi?
Subiri kwanza, ushahidi utakuwa mwingi sana yote kunielewa. Mwanzo 2:7.
Sasa sisi tunatoa andiko moja.
Mwanzo 2:7, maana ushahidi utakuwa mwingi sana. Mwanzo 2:7
Mwanzo 2:7.
inasemaje?
Ngoja tuwasikilize, maana
Subiri kwanza, mpaka hapo sidhani kama atakuwa amenielewa, atakuwa na maswali tena au mnaongezea?
Ndio.
Ni hiyo swali. Hebu ongezea kama una swali. Maana Yesu alivyo Mungu alikuwa anasema atumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
Yes. Okay. Sawa.
Yesu alikuwa na mfano na sura ya Mungu. Soma.
Sawa. Mimi kuna kitu hapo, mtumishi wa Mungu. Sisi hatupo kwa ajili ya kuipinga Injili. Lengo letu ni Injili iende kote duniani na watu watambue kwamba Yesu ni mkombozi na Mwokozi.
Kabisa kabisa. Ndio. Kabisa.
Sasa iko hivi, sisi issue iko kwenye uungu kwamba Yesu ni nani, ana mamlaka gani?
Ndio.
Nimekupa ushahidi wa katika lile andiko, umeleta ushahidi wako, na mimi siwezi kukatalia kwa sababu unajua hapa ndio wewe una fimbo. Lakini kwa hivi naomba nirudi kwenye Tito 2 mstari wa 13, nisomee pale.
Inasemaje? Soma.
Na tuki ya
Lazima lisomwe, hatuhitaji mtu akili zetu.
nipe nisome, nipe nisome. Soma
Soma Tito 2 aya yake na 13. Lakini subiri, swali la kwanza nimekujibu, sijakujibu.
hiyo, hayo majibu sijalizia
Sasa hujalizika kivipi wakati umesoma maandiko?
kwa sababu
Wapi ambapo hujaelewa? Lazima turudi kwanza mwanzo ili tuje la pili.
sijalizia kwa sababu gani? Kwa habari ya uungu wa Yesu ni uthibitisho, hata malaika mbinguni wanakiri ya kuwa Yesu Kristo ni Mungu halisi.
Hilo ni Wafilipi 2, si ndio hiyo?
Nakupa uthibitisho kwenye no, subiri kwanza, nakupa andiko kwanza na katika hii Tito
Haya, soma hiyo Tito. Soma hiyo Tito.
soma hii Tito 2 mstari wa 13.
Tafuta na Kiingereza chake hapo, maana wanasoma Kiswahili kama imetokea hapo.
No, Kiswahili cha Kitanzania.
Soma Kiswahili cha Kitanzania, Kiingereza kilete hapo. Maana lazima tuchimbe na tutafute ukweli kwa sababu sipo kabisa.
Bible zipo nne hapa, tutasoma zote, tutasoma zote.
Hebu soma. Soma, Kabisa.
Maana hapa kuna tafsiri kuchanganya watu wanatumia hiyo wanadhani kama ni Kiswahili.
Kabisa. Ndio uongo umejaa hapo. Soma hiyo.
Inasema tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Tumaini lenye baraka. Kwa hiyo kuna Kristo Yesu.
Bora rudia.
Subiri, subiri, ngoja kwanza tumishi.
Tulie sasa, inasoma haya,
Subiri. Subiri, hebu rudia tena, rudia tena.
inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu wetu.
Ndio. Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Swali lako nini? Hebu swali lako nini? Ampe mpe mike, mpe mike.
Narudi tena kwako hivi, Yesu Kristo ni Mungu halisi.
Subiri, andiko haijasema hivyo, andiko haijasema hivyo.
Sikiliza ndugu yangu, narudia la mwisho,
Nukuu andiko, nukuu andiko. Rudia. Rudia.
narudia tena.
Rudia, Usiwe na pressure, tunajua kitu cha rudia.
Okay. Okay. Nairudia tena ili andiko na nitaenda kumalizia Ufunuo 1 mstari wa 8.
Usiende maandiko mengi hatutaelewana.
Na
Tutoke kwenye moja tuelewane hapo kwanza. Tito 2:13 sema nasemaje?
Hii Tito inasema tukilitazamia nini?
Tumaini lenye baraka.
Lenye baraka na mafunuo ya Yesu Kristo, Mungu mkuu, Mungu mkuu aliyeziumba mbingu na nchi.
Ya Kristo Yesu, Mungu mkuu. Usiongezee maneno kweli unauliza. Lakini unasikia kama ungekuwa na neno bwana.
Kwa mujibu wa Biblia, Mungu ni nani?
Mungu.
Mungu ni nani kwa mujibu wa Biblia?
Wakorintho wa kwanza 8:6. Naona ungesogea pale kidogo kujibiwa pale mtumishi. Shika Wakorintho wa kwanza 8:6 usome Mungu ni nani kwa mujibu wa maandiko. Mungu ni nani ndio swali.
Mtu anauliza swali halafu anakimbia.
Anakimbia. Yaani yule kuonyesha amejipinda ndani ya uongo na maelezo. Hiyo ndio tatizo kubwa la watumishi wa Mungu leo.
Unauliza swali unatoroka.
Yaani unaweza kuuliza swali hapo ukimbie. Sasa nipe huyu ndugu yangu ukauliza Mungu ni nani kwa mujibu wa maandiko. Biblia inapaswa iseme. Wakorintho wa kwanza 8:6 nasemaje?
Inasema lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Tu aliye Baba. Kwa hiyo huyo ndo nani?
Mungu.
Huyo ndo Mungu. Hilo ndo jibu mtumishi. Na swali jingine.
Nimeuliza kwa mujibu wa Biblia, Mungu ni nani?
Mungu ni nani?
Sijasema Mungu ni wangapi, ni wawili, watatu au wanne. Kwa mujibu wa Biblia, Mungu ni nani? Naomba nirudie sana.
Sasa sisi hatutaweka maneno yetu, cha msingi ni kusema kile kilichoandikwa. Kusema Mungu ni nani? Hebu nipe Kutoka 3 aya yake ni ya 6. Maana Mungu ashajitambulisha kwenye maandiko yake kwamba yeye ni nani na jina lake liko hapo. Mungu ni nani kwa mujibu wa maandiko, andiko ile hapo. Soma Kutoka 3 aya yake ni ya 6. Maana sitasema kwa maneno yangu na kile nitakachosema na nukuu andiko. Shida ya watu leo makanisani, maelezo. Yaani maelezo kufanya namjua Mungu kuliko Mungu yeye kujieleza. Soma hiyo Kutoka 3:6.
Kutoka 3:6 au 6:3 inasema nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
6:3, soma 6:3. Kwa hiyo Mungu amejitambulisha yeye jina lake Yehova, ila kando katika Ibrahimu na Isaka na Yakobo alijitambulisha kwao kama Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo sasa hivi yeye jina lake ni Yehova, huyo ndiye Mungu. Je, una swali nalo ongezea tena?
Bado hujajibu swali. Mungu ni nani? Kwa mujibu wa Biblia, Mungu ni nani?
Unamaanisha nini ukisema Mungu ni nani? Yaani unamaanisha nini? Labda nipate kukuelewa vizuri.
Sawa, labda nikutolee tu mfano. Nimesoma kwenye Mwanzo, hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Sawa. Kwanza unakubali ya kwamba neno ni Mungu.
Kabisa. Sasa inabidi tuseme watu wakiwa wanasikia, hatutakiwi kusema gizani.
Unakubali ya kwamba
Mpe maiki, mpe maiki.
kwamba Mungu ni neno.
Watu wanatakiwa wasikie.
Wanakubali ya kwamba Mungu ni nani?
Ungekaa pale utumie mic ya kule.
Mpe Najat maiki, mpe Najat maiki.
Ungekaa kwa kule ili usikie mic na kule, kwa sababu watu wanataka wasikie, tusiongee kitu gizani.
Lete, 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 lete. Swali langu nilitaka kujua Mungu ni nani? Sawa. Watu wamfahamu Mungu sawa kwa utukufu wake. Biblia inamtaja Mungu ni nani? Wewe unanitajia maelezo ya kwamba alionekana hivi. Mungu ni nani? Mungu ni roho. Sawa. Neno, Mungu ni neno. Sawa. Ndio. Sasa unapokuwa unatoa maelezo ambayo sio ya bibliko, mimi ushauri wangu ni kwamba unatakiwa ulisome neno, ulielewe na ulielezee kwa watu jinsi lilivyo. Sawa. Mimi nimetaka unielezee Mungu ni nani, wewe unatoa maelezo mengine. Kati ya hayo niliyokuuliza, ungepata majibu ya wale watu walioondoka.
Au watu walioondoka hawajataka majibu. Huwezi ukauliza swali ukaondoka. Sisi tupo hapa.
Wametaka maelezo, Simba akimbia.
Wametaka maelezo. Maelezo ni kanisani, sio hapa. Msomaji, someni niingie na mimi kidogo.
Hebu nenda kidogo Kapashi, maana mimi nirudi kusoma hapa.
Watu haina shida, nyie fanyeni. Kwani sisi tumezuia wapi? Msomaji, nisaidie.
Niko nipe
Nisaidie Zaburi.
Zaburi ngapi?
Watu wamezoea uongo, wanasema kwamba ndio kweli ya Mungu. Sisi tunaruhusu maswali lakini ya bezi katika maandiko, sio story. Story msubiri Jumapili. Msomaji, nisaidie Zaburi 68 mstari wa 4, maana anauliza Mungu ni nani?
Niko
Mungu jina lake ni Yahwe, baadaye wametohoa akaitwa Yehova, lakini identity yake tuliyopewa ni baba yake na Yesu. Yesu anasema Mungu ni baba yake. Mungu anasema Yesu ni mwanawe. Alafu watu wanasema eti kwamba Yesu ndiyo Mungu mwenyewe. Mungu, Yesu ukimuita Mungu ni sawa, ni sawa. Kwa nini? Kwa sababu ni mwana wa Mungu. Sasa mwana wa Mungu atazaa ng'ombe? Soma hiyo Zaburi.
Zaburi 68 inasema, mwimbieni Mungu, lisifuni jina lake.
Inasemaje?
Inaendelea kusema, mtengenezeni njia ya barabara, apitaye majangwani kama mpanda farasi.
Kimbia.
Jina lake ni Yahu.
Ni nani? Sasa ukiuliza Mungu ni nani? Mungu ni Yahu. Anapomtuma Yesu, Yesu anakuja kwa jina. Kwanza alikuwa tumia Yesu, anakuja kwa jina Yashua Masihi. Sisi ndio tumetafsiri Yesu, wazungu wakatafsiri Jesus. Anakuja Yashua Masihi. Yesu mwenyewe anasemaje? Yesu mwenyewe anasemaje? Wewe Yesu umekuja kujaje? Wewe ndiye Mungu Baba. Nisomee Yohana 5:43. Yohana 5:43.
5:43 Yohana inasema, sio maelezo.
Inasemaje?
5:43 inasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Umeona? Kwa Yesu amekuja kwa jina la baba yake.
Ndio.
Na baba yake ndiyo Mungu. Kwa Yesu akisema yeye ni Mungu, amerithi jina la baba yake.
Ndio.
Waebrania wa kwanza moja, Waebrania 1:3.
Waebrania 1:3 inasema, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake, ni chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uwezo wake, akisha kufanyika utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu, amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri ya jina alilorithi liko tukufu kuliko lao.
Soma. Kwa hiyo Yesu amerithi jina, jina la baba yake.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa mfano mimi jina langu ni Method Emmanuel. Hapo ukiita Emmanuel siitiki.
Unaitika.
Siitiki.
Jina la baba yake Yesu ni Mungu, ataitika.
Lazima uitike. Sasa Yesu alipokuja duniani hakuna sehemu alipofundisha mimi ndiyo Mungu mkuu.
Ndio.
Sasa nashangaa msomaji huyo aliyeuliza swali anauliza Tito 2:13.
Ndio. Alafu anakimbia.
Alafu anakimbia na ni mchungaji, nasikia anaitwa ni mchungaji. Yaani mchungaji unashindwa kusoma.
Ukweli hauogopi uchunguzi.
Hebu rudia Tito 2:13.
Tito 2:13 inasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka.
Pengine elimu hii. Fika kwanza msomaji, fika.
2:13 inasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Na nani? Sasa Paulo hapo amesema Mungu mkuu na nani?
Na Mwokozi wetu.
Lazima tujiulize sasa, kwa nini hapo ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu? Lakini kwenye nyaraka nyingine zote Paulo anasema Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu anasema Mungu ni baba yake. Kwa nini hilo andiko lisema kwamba Yesu ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu? Unagundua kuna shida msomaji?
Niko.
Angalia hapo Habari Njema Biblia. Hiyo ni tafsiri tu. Aliyetafsiri kwenye kipengele hicho alijikanganya na watu wanatumia hilo kusapoti neno hilo. Sasa soma Habari Njema, soma African Bible, soma nani Ulimwengu Mpya.
Tito 2:13 inasema, inasema Tukiwa tunaliongojea siku ile ya heri tunayoitumainia, wakati utakapotokea utukufu wa Mungu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Tuone wanasemaje Biblia zote tatu. Tuone wanasemaje. Inasemaje? Mungu mkuu Kwa hiyo kuna Mungu mkuu na nani?
Kuna utukufu wa Mungu mkuu Na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa hiyo kuna Mungu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Sasa nisomee hiyo African Bible wakati huu kuna nifungulia kwenye simu Ulimwengu Mpya.
Hii African Bible Biblia ya Roman Catholic.
Kimbia. Usoma tu hiyo. Yaani hiyo nani hiyo hapo, hiyo Biblia Union Version. Kuna sehemu watafsiri walijikanganya. Utafungua hata ya nini? King James Version ya Kiingereza.
Kiingereza.
Utafungua. Tumia andiko moja kuthibitisha, ivunja maandiko yote. Yaani kuanzia mwanzo Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu. Hilo andiko moja ndio lija livuruga Biblia nzima. Kuna shida katika tafsiri. Soma, kimbia msomaji.
Nafika hapo kimejificha sana.
Yaani sisi tuko tunahubiri Injili, ati tunakupigia kelele. Haya. Tunahubiri Injili, unafikiri tunacheza hapa? Tunaomba hela sisi hapa? Tunaomba sadaka? Sisi hatujaja kuomba sadaka.
2:13 inasema.
Tumekuja kufunua kweli ambao umedanganywa.
2:13 inasema, Tukingoja heri tunayoitazamia na ufunuo wa utukufu wa Mungu mkuu Na wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kimbia. Na nani? Ni wangapi?
Wawili.
Fungua Habari Njema. Fungua nani Ulimwengu Mpya. Yaani usome Biblia moja ndio ije ivuruge utaratibu wote.
Password.
Kuna shida kwenye tafsiri. Fungua Ulimwengu Mpya. Unafikiri tumecheza hii kazi hili somo tumesoma, tumechukua muda tumesoma. Usifikiri tumekurupuka hadi tunaandika moja ndio tumekuja hapa. Wewe ukiwa unajiamini uje ukae hapo uulize. Ukiwa unajiamini uje uulize. Hakuna utatu kwenye Biblia. Na
Biblia.
utatu sio kusema Baba, Mwana na Roho.
Niwekee. Niwekee.
Utatu sio kusema Baba, Mwana na Roho. Kwenye Biblia Baba yupo, Mwana yupo, Roho yupo. Lakini utauliza Baba ni nani? Ndio Mungu. Yesu ni mwanawe. Roho Mtakatifu ni nani? Ni Roho wa Mungu. Sasa watu wanasema ati Baba, Mwana na Roho ndio wanaunda Mungu mmoja. Hao ni wangapi? Si ni watatu? Na Kutoka 20:3 inasema usiwe na Mungu wengine ila mimi. Lakini hata Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Mungu Roho ni Mungu, lakini sio watatu. Yaani moja jumlisha moja jumlisha moja ni moja. Hesabu gani hiyo? Yaani mpinga Kristo anawachanganya watu hawaelewi. Soma.
Tito 2:13 habari njema inasema, Huku tukingojea tumaini lenye furaha na kufunuliwa kwenye utukufu wa Mungu mkuu Na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Inasemaje? Na nani? Ni wangapi?
Ni wawili.
Haya, fungua ya nini hapo hiyo King James Version ya Kiingereza.
James Version inasema,
Fungua King James Version.
Ambapo tafsiri zote zimetoka huko.
Kwa sababu hata hiyo Version wanakoti kutoka hapo.
Sasa tuone
Tuone sasa naje na wao wanasemaje. Sasa mimi nashangaa mtu wa Mungu anakuja kujadili mambo ya Mungu, unauliza na upande unakimbia. Yesu anahitaji miamko. Yesu hataki miamko. Kaa utulie tujifunze. Sisi tumekimbia. Ni nani aliyehubiri injili akaruhusu maswali? Ushawahi kumuona? Kuna aliyehubiri injili akaruhusu maswali? Sisi tunaruhusu. Wewe njoo tu, ukitaka mwite hata mchungaji wako. Hatutaki porojo, maandiko tu.
Tito 2:13 King James Version inasema,
Inasemaje?
Looking for that blessed hope, and the glorious appearing of the great God,
Blessed hope of appearing God of great God, Mungu mkuu, and
great God and our Savior
our Savior, na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Jesus Christ.
Sasa kwa nini usijiulize? Yaani Biblia zote nne ziangalia jambo hilo, wewe uje na hiyo Union Version ambao watu wametafsiri na hatuwalaumu, maana mambo mengine, kuna mambo mengi tumeweka mazuri, lakini kuna sehemu wamejikanganya. Lazima tuseme kweli. Sasa wewe ukisoma Biblia moja unaishia hapo. Sisi maandiko tumesoma.
Kama kuna mtu atakuwa na swali
Kuna mtu mwenye swali? Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho hawaondi Mungu wa Biblia. Huyo ni Mungu wa Babeli ambaye ameleta sahihi, na kadri tunapoendelea tutawaonyesha alikotoka, tutawaonyesha alikotoka. Kuna mtu ana swali? Kuna mtu ana swali?
Mimi shida yangu ni moja. Unipatie namba yako.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Sio Mungu wa Biblia, hao ni miungu wa Babeli. Kuna mtu ana swali?
Kuuliza kwa busara.
Sawa, hata sasa hivi tunakukaribisha tu, wewe uliza hata lolote kwa sasa hivi tu. Sawa,
Kuna mtu ana swali?
Endelea kufundisha.
Kama hakuna, mimi sikutaka kuingia hapa. Aje tuendelee. Njoo fundisha mbele. Haya.